Mgeni wetu wa heshima, tusimame popote tulipo, wapi shangwe tena na vigelegele. Asante, asante tena sana. Gele kina mama, asante. Na kwa sasa ni shahiri dahiri, afisi hizi zimeweza
Guard! Number one first, guard first. Reminder to the guard room. Dismiss.
Ngai.
Asante ndio.
Abraham, Abraham, Abraham. Anakuja, anakuja hivi.
Wananchi wamekusubiri kwa hamu na gamu, kwa mapenzi chungu nzima.
Majority Leader Kimani Ichung'wah, viongozi.
Kidogo. Haya, ninaona tuko na Githua, unajua Wamacukuru? Yeah? Si mnajua mbunge wa
Kwa awamu nyingine. Karibu Bwana Kawanjiku. Na serikali kuu kwa kuwekeza katika hii police station. Hii kwa ukweli ni model police station ambayo imewekezwa zaidi.
We, pita nyuma.
Na Mheshimiwa Kawanjiku, Mheshimiwa Wamacukuru amesema wizara yetu ya usalama wa ndani ndio pia inahusika katika mambo ya kushirikisha wizara zote za serikali katika masuala ya maendeleo. Ndio naona tunaenda kuona hiyo maendeleo, kwa sababu tukitoka hapa turudi Nairobi, wale maofisa wa serikali watabaki hapa, County Commissioner, DCC, au ndio watatusaidia kuhakikisha contractor bado ako site, na kama hayuko site wanatupigia simu. Leo ni siku ya kazi kama vile tumesema, tumekuwa hapa siku ingine, tutarudi siku ingine, na sisi hiyo mambo ingine ya siasa hatuhusiki. Wakati wa siasa ukifika, mambo ya siasa itaendelea. I am very happy today kuangalia hiyo police station.
To coordinate our development projects. Because when we look at you, we have seen a leader who is focused and a leader who will not be mixed up in the current day politics where people want to mobilize on the basis of ethnicity for their own selfish and parochial interests. We want you, Waziri, to focus on unlocking all our development projects. When the time comes for politics, Waziri, we shall do the politics. But the politics we want to come back to our people and do is the politics of development, is the politics of coming to these people and telling them, the roads you sent us to come and bring for you have been done. The TVETs you wanted for skills development for our youth.
Nianze kuhangaika na huko nikatafuta serikali nyingine itakayokuja. Sisi tumesema tumeshika ng'ombe. Sasa tuchinje hii ng'ombe, kila mtu apeleke kidogo nyumba. Kama singekuwa kwa serikali hii barabara yetu haingejengwa, si ndio watu wa Kihara?
Wewe uende ukiongea kuhusu wewe mwenyewe, wewe ni mtu wa maendeleo. Na tunasema hivi, juzi tulikuwa huko Nyandarua na tukasema kama wabunge, na ninarudia hivi, sisi tuliposimama kama wabunge huko Nyandarua tulisema kwamba tunataka kiongozi ambaye atatuelekeza kwa maendeleo, na umekuwa kielelezo chema kwa sababu umeanza kuwa example mzuri ya kufungua maendeleo, na tuna imani kwamba Mount Kenya region maendeleo yote ambayo ilikuwa imekwama itafunguka. Maendeleo imekuwa imesimama. Tumekuwa tukisema tunataka kuungana, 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 na ukweli ni kwamba sisi tumeungana.
Mũtirĩ.